Niko na Young Lunya all the way from OMG. Oh my God, ni aje mzee?
Oh my, yeah, fresh naje.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mwanangu, mna ngoma mpya inaitwa Staki. Lakini kuna clean version na ambayo dirty version, chafu au vipi be? Kwa nini mmeamua kufanya ngoma ambayo ina clean na chafu pia?
Si ngoma zetu zote waga ni zina dati. Sababu kuna maisha, kimaisha kawaida ya ujana. Kuna vile vitu ambavyo vinatokea, yani kwamba kama kijana kuna maneno fulani ambayo nitayatumia siwezi kuongopa. Umeona? Kwa hiyo yanakuwa machafu sometimes, lakini kisheria na tamaduni za nchi yetu hazitaki. Ndio maana unakuta mara nyingi tunatoa wimbo ambao ni clean, ambao utaenda redioni na kila kitu. Mtu ambaye anataka chafu labda aitafute mtandaoni.
Wazazi nyumbani wanavyosikia kwa mfano ngoma ya Staki kuna sehemu umetoa neno ambalo sio zuri au vipi?
Yeah, hata babangu mwenyewe ni shabiki yetu mkubwa, alinipigia akaniuliza mbona huu wimbo kuna sehemu yani maandishi ni machafu.
Wazazi wamepokeaje?
Nikamwambia nakutumia clean version. Kwa hiyo nikamtumia clean version, nikamwambia hiyo nyingine achana nayo. Watasikiza watu ambao watataka kusikia hiyo.
Kuna watu wanasema kwamba Migos mnawafuata Migos pia kwenye mziki.
Watu hapo wanasema wengi sana ni watu wengi sana wanasema hivyo, lakini OMG nadhani imeanza, kama unafuatilia OMG vizuri, OMG tumetoka mwaka 2010, tumetoa ngoma yetu ya kwanza 2015.
Mnaipokeaje?
2015 Migos Bongo nobody know, yani hakuna mtu ambaye alikuwa anawajua. Kwa hiyo na tulikuwa tunafanya muziki huu ambao tunaofanya na ngoma, huwezi amini ngoma ambazo tunazifanya. I mean, kama Uongo na Umbea tumetoa 2016, lakini ni ngoma 2014. Tumerekodi 2014. Na ndio muziki ambao tunaambia tunafanya kama Migos. Na Migos hawakuwepo kabisa hata katika masikio ya watu wa Bongo kwa 2014, japo walikuwepo Mamtoni, yeah.
Kuna zile za kama ambavyo Bad and Boujee wamefanya washikaji Migos.
Sasa hiyo kuanzisha wao. Kwa sababu mambo ya backup nini hayo ma adlib tulianza kuwasikia watu zamani sana, hata kina Lil Wayne walikuwa wanafanya hivyo. Adlib ni kitu ambacho kipo, yani miaka nenda rudi. Sawa?
Kwamba nyinyi mmeikopi na kuipesti labda.
Hapana. Kwa sababu hata Young Thug anafanya hivyo. Kwa hiyo wanamkopi Migos. Hapana, ni kitu ambacho kipo kwenye muziki.
Nyinyi vijana ambao mna umri ambao mnaendana, wewe Young Lunya, Salum na Conboi.
Salmin Swags na Conboi.
Unafikiri changamoto gani ambayo mnakumbana nayo katika kufanya kazi kama pamoja? Kila vijana ana damu yake pia anachemka kivyake pia.
Changamoto zipo kwa sababu kuna ubishi. Naweza nikamwambia Salmin verse yako mimi sijaipenda, akanibishia kwamba bwana hujaipenda kwa nini? Mimi ndo verse yangu niliyoandika, basi niandikie wewe. Unajua zinatokea sana studio. Lakini kikubwa ni kwamba tunapendana, tunajua kama tunapendana. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye mwenyewe atakaa atafikiria, ataona kabisa Lunya mimi ananikubali. Hawezi kuniambia verse mbaya kumbe ni kali, kwa ananionea wivu, hamna. Ni kwamba anamwambia hivyo ili mradi afanye kitu kizuri. Umeona?
Na kuna ukweli kwamba wewe ndo unaandika mistari ya ngoma zenu asilimia kubwa.
Hapana, kila mtu anaandika verse zake. Ila inatokea sometimes mimi mwenyewe sometimes Salmin anachangia katika mistari yangu, anachangia baadhi ya bars, mimi nachangia baadhi ya bars za Salmin Swags, mimi nachangia baadhi ya bars za Conboi, Conboi anafanya hivyo hivyo kwetu pia. Umeona? Kwa hiyo tunasaidiana. Labda kwenye upande wa chorus ndo mara nyingi waga anatengeneza mimi chorus, kwa sababu waga napendaga mimi kufanya chorus, lakini sio kwamba vile vile wanashindwa wale wengine kufanya chorus.
Umetoka wapi wewe na Country Boy mwanangu?
Country Boy is my brother.
Kivipi?
Yani
Baba mmoja mama mmoja?
hapana. Kakaangu, yani nikisema kakaangu ni kwamba ni mtu ambaye yani hatujazaliwa tumbo moja, lakini ni ndugu yangu, yani story ndefu sana, hata ni siwezi
Umetoka wapi? Tuambie kidogo basi kwa dakika mbili.
Country Boy ni moja kati ya wasanii ambao waliniona mimi kwa mara moja na kuniamini, yani japo nishakutana na wasanii wengi wakubwa na hawakuwahi kunipa nafasi hiyo, lakini yeye ni mtu ambaye aliniona mara moja tu na akanipa, na kabla hapo nilikuwa nafananishwa sana Country Boy, yani kwamba umefanana na Country, umefanana na Country, lakini siku ambayo nimekutana naye mwenyewe alitokea kunipenda. Kwa hiyo ni mtu, yani ni ndugu yangu, kwa sababu mama yake mwenyewe ananipenda mimi. Mama yake ni mama yangu mimi.
Kwa hiyo wewe umeishi kwa Country pia.
Yani mimi nimeishi kwa kina Country Boy na mama yake mimi kama mama yangu, Country Boy baba yangu mimi kama baba yake, yani ni ndugu sasa hivi tumekuwa. Yeah.
Na kufanya kazi na Country Boy na nini na nini kama brother na nini, unajifunza kitu gani kutoka kwa Country Boy?
Vitu vingi sana kwa sababu Country Boy alikuwa kwenye kundi Mtuchee. Najifunza kuangalia, namuulizaga kwamba ilikuwaje Mtuchee mkavunjika, ananielezea. Kwa hiyo najifunza na anawaambia na wenzangu kwamba bwana wenzetu wameniambia kwamba mmoja labda alikuwa na ego, alikuwa ana tabia hizi hizi, ndio maana wakavunja kundi.
Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo najifunza vitu vingi sana.
Au sio? Haina noma mzee.
Hamna noma.
Bwana huyu hapa mshikaji anaitwa Young Lunya all the way from OMG. Oh my God. Hii ni Gangana Info Channel, TBC FM hii hapa, CEO Ting Mugoa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.